Tumetoa pesa ya serikali milioni 375 kwa program hii ya Nyota kupatia vijana 7,500 wa Garissa County. Vijana hoye! Vijana 7,500 wa Garissa County, wakiwemo vijana refugees, because they live in our midst. Even the refugee young people will benefit from the Nyota program because they work, they reside in Garissa County, na kwa sababu nyinyi mumekuwa host community ya wale ambao wametoka nje, wakimbizi, ndio tumeongeza beneficiaries hapa Garissa County so that you can continue the integration of communities, of citizens of this globe, people who have left their homes because of insecurity and other reasons. They are in this county. You have been great hosts, and that is why we are going to support you. Leo hapa mtaondoka na pesa zenu, na hatutawawacha ati tuwaache. Leo tunawapatia pesa, tutaambatana pamoja na nyinyi, tutawasaidia mentorship. Kama biashara yako itakuwa inaregea kidogo, tutakuwa hapo kukusaidia, tutakuwa hapo kukufundisha, tutakuwa hapo kukupatia mentorship. Tutakuongeza pesa ingine 25,000, alafu tena tutakusaidia tukushike mkono. Baada ya miezi 6 tutakuonyesha mahali unaweza kwenda kukopa 50,000 ingine na 100,000 na 150,000 mpaka biashara yako iwe ni biashara ambayo itakusaidia, isaidie jamii yako, isaidie wenzako na utusaidie kuhakikisha kwamba unaweza kuajiri vijana wengine. Hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. 820,000 young people are going to be beneficiaries of this Nyota program, different components. There are those who we are going to assist in training and giving them skills and making sure that we certify them and give them certificates. There will be those who have skills. We are going to help them to make sure that they get certification and they get certificates so that they can look for jobs and they can be engaged. There are those other entrepreneurs who require mentorship, who require capacity building. We are going to support them so that they can do business within communities, with the county government, with the national government, and create a situation where more young people, women, single mothers, widows can participate in the economy of Kenya by doing business in different fields. Kwa